Kuna kitu ambacho nitaongea na sitaenda kwa maneno mengi sana.
Umevaa jamba.
Kitu ambayo nataka kuambia wapendwa, Ruto amefanya vibaya. Hata sisi tumejua Ruto amefanya vibaya. But tena tuangalie Ruto ni nani mwenye alimpea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Kwa sababu mimi nakumbuka Ruto ile maandamano ya kwanza. Ile maandamano ya kwanza Ruto karibu Zakayo karibu ateremka kwa mti. Wakati aliona sasa amelemewa, akakimbilia kwa Raila. Raila akamuinua mkono. Ndio Ruto akasimama pale. So mimi ushauri wangu wa kwanza nataka kuambia Wakenya, hata kama mnataka kublame Ruto, kwanza mublame Raila Amolo Odinga.
Yes.
Raila Amolo Odinga ametuletea shida kubwa sana.
Kwa hii dunia.
Kubwa sana. Kwa sababu sisi bado tuko na kidonda, tulimpigia kura. Imagine umepigia mtu kura. Huyo mtu ameibia hajakalia. Alafu sasa wewe unalia, huyu mtu tena anakuacha anaenda kwa yule mtu ambaye alimwibia kura. Huyo mtu ako na akili gani?
Hiyo ni ukweli.
Kusema ukweli, huyu mtu anapeleka sisi wapi? Sasa anataka sisi tuende wapi? Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, mimi mahali huko nakwambia kwamba sasa hivi wanasema wazee inafaa waende nyumbani. Na wewe ni mmoja ambaye sasa ilikuwa inafaa uende nyumbani.
Wewe ni kijana.
Ilikuwa inafaa uelekee Bondo. Waje na Wakenya tukae, waje majenzi wakae wapange mikakati zao. Wewe unaingilia nini? Na uko na bahati kwa sababu Uhuru Kenyatta alikutengenezea barabara mapema. Alikutengenezea hii barabara ya kwenda Bondo, akakuwekea lami. Raila Amolo Odinga unafanya nini? Kwa sababu sisi tunahangaika. Huzuni yangu tena mahali inaelekea kabisa. Kalonzo ameanguka na Raila sana, kufa na kupona. Kila wakati Kalonzo anajisurubisha kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker, swali. Mr.
Ah.
Speaker.
Wacheni maneno, hakuna maneno ya maswali hapa.
Swali.
Ruto. Tulia bwana.
Mr. Speaker, swali.
Usipange hapa watu.
Ongea.
Asante sana kijana. Oh, umesema Kalonzo amekufa na Raila sana na tena zaidi.
Sana sana sana. Zaidi.
207. 207. Raila Amolo Odinga alikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka.
Hiyo ni moja tu. Niambie siku zingine.
Ni moja. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio tumesika. Ni moja.
Wapendwa, kuteleza sio kuanguka. Kalonzo najua alikosa hiyo wakati.
Kuteleza ni kuanguka.
Lakini amekufa na Raila Amolo Odinga mpaka mwisho. Sasa imefika nafasi ya Kalonzo. Sasa Raila sasa amuinue mkono, Raila tena ametoroka ameenda kwa Ruto.
Alikuwa kwa ODM akaenda kwa
Nyinyi mnaona hii kitu, hii picha inaleta namna gani wapendwa? Kama ni wewe unaweza sikia namna gani?
Dogo, kuna swali?
Leta swali yako.
Angalia.
Sina swali, but nataka niweke Omoshi sawa sawa.
Umoshi tena.
Ama kulingana venye huyu mzee ameongea.
Endelea.
Mr. Speaker, 207 Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia, ngoja nani, mimi niko na yangu.
Alitoka wapi?
Endelea, endelea.
207 ni Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia alikuwa amesimama kama president. So ile kitu ilifanyika, Kalonzo wakati alishindwa akawa number 3. Akaenda kubaka Kibaki mkono ili waunde serikali ya muungano. Kalonzo akawa deputy president naye Kibaki akawa president, akampatia wabunge wake.
Alienda na chama, muulize alienda chama gani? Kalonzo alienda chama gani?
Haikuwa 207 wakati Kalonzo walisema alipita katika, but alikuwa kwa ballot.
But the point of Moshi ilikuwa order.
Chama gani?
Point ya Moshi ilikuwa alikuwa Kalonzo aliruka Raila
Kwa ODM Kenya.
Hiyo ndio nimesema.
kwa ODM Kenya.
Sawa.
Akaepa na chama akaenda nayo.
Sasa Kalonzo nikimalizia kwa sababu umenicontrol mzuri. Kalonzo ameruka tu Raila mara moja tu. Hiyo 207 ndio anaangalianga tu.
Sasa
Lakini hawajaangalia Kalonzo venye amesimama na baba mara ngapi?
Waambie.
Mara ngapi?
15 years.
15 years Kalonzo akiwa na baba.
Baba akiwa kama nani?
Good deputy wake. Sasa alimfanya deputy akakuja akampa bwana.
Bwana. Kama candidate.
Tuongee ukweli bwana.
Candidate alafu
Oh.
Ah, ongea. Huu speaker hata mwenyewe hajielewi. Hataki kusikia ukweli.
Mambo ya kudanganyana hapa.
Spika, jua ukweli.
Tulia, tulia. We.
Kase, pia wewe unaongea.
Mimi nikimaliza kwa sababu hiyo maneno imeniuma.
Ile ni bado.
Mimi nikimaliza, naomba wenzangu watu wa kutoka Nyanza msilaumu Ruto. Na kama mnataka kulaumu Ruto, mlaumu Raila kwanza, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii shida yote. Sisi hatujakuwa na msimamo kwa hii serikali, kwa sababu sisi bado tuko na vidonda katika roho zetu, na tunalia, tunaomboleza kwa sababu Raila hii ilikuwa kipindi yake ya mwisho tu, hata nyinyi mkijua. Lakini sasa akaenda akaibiwa. So inaonekana kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa anatuchezea mpaka mwisho. Na mimi naambia watu kutoka Nyanza, saa hii nimesikia wengine wanasema sasa Raila anataka kupanga tena watu wake. Wapendwa, mko wapi? Akili zenu ziko wapi? Na watu wa Nyanza mmesoma sana. Hiyo masomo yenu ya wetu haiwezi kutumia nyinyi mpaka mwisho. Inafika mahali tena mnakaa kama kondoo.
You are talking. You are now talking.
Yaani mpaka mnataka mfuate Raila mpaka awe kwa jeneza. Na nyinyi bado mnafuata Raila.
Toboa! Toboa!
Raila. My friend. Kwa hiyo mimi kitu ambayo
Wewe kuna swali, wewe Jeneza, kuna swali.
Wewe tulia.
Ni media gani? Ni media gani? Wewe ni moderator pia.
Karibia.
Mr. Speaker, wewe.
Kuja hapa hapo. Karibia.
Mr. Speaker.
Bwana, na kwa nini mmesonga sana kwa watu wa media hivi?
Watu wasomi kama wewe si mtu wa media,
Huyu mtu amemaliza.
Bwana, mpea watu space bwana.
Amemaliza?
one step ahead.
Amemaliza?
Huyu ndiye anamuuliza swali.
Oh. Sauti? Kuja huku kwa mic. Kimu, unataka kwenda bila meno na una meno ya mbele.
Unajua ni akina nani?
Sauti?
Haya, solution yenye nataka kuwapea kama watu wetu wa Nyanza, saa hii mwachane na Raila Amolo Odinga.
Yes.
Muangalie sasa kizazi ambacho kiko nyuma yenu. Msiangalie Raila, Raila alimaliza yake. Unajua saa hii anaelekea Bondo, anaelekea Bondo.
Wewe ongea mambo ya Western.
Time imeisha. Ruto, time imeisha.